Hatawaachia, hatawaachia kwa sababu ananufaika, hatawaachia mpaka anamwambia Musa, mpaka mkono wenye nguvu umlazimishe. Unaweza ukatimua mapepo yote, lakini kuna kamoja kamesema auzai. Kuna kamoja nzuri wewe, yani uwe tajiri wewe. Sasa huyo anahitaji kulazimishwa na mkono wenye nguvu, na ni maombi yangu huo mkono utasimama leo. Sema kwa jina la Yesu, mkono wenye nguvu wa Mungu wangu utaenda kung'oa leo. Uko tayari? Sasa niseme maneno machache afu tuombe. Nataka nikudokeze kitu kidogo hivi. Sintakienda deep, lakini kwani leo tunashiriki meza ya Bwana. Jana nilikwambia kwani tunashiriki ile ya jana, ilikuwa ya jana. Umesha kujiuliza swali kwamba kwa nini Mungu alikuwa anawaita watu kama walivyo, alafu wengine wakishakuja anawabadilisha majina? Umesha kujiuliza kwa nini? Ni wazi kwamba kile ambacho Mungu alichokuwa anataka kufanya kwenye maisha yao vingezuiliwa na jina. Are you getting this? Hello? Sasa mimi usiseme mchungaji ananipeleka wapi kwenye kubadilisha jina. Kwenye Agano Jipya unaweza ukabadilisha jina kwenye ulimwengu wa roho. Hello? Mungu anamuita Abraham. Abraham kimsingi sana baba yake alikuwa kuhani wa miungu. Kwa hiyo amezaliwa kwenye nyumba ya kwa lugha ya leo tukisema ya kipepo kabisa. Sawa sawa. Lakini Mungu akamuita. Sasa Mungu akambariki kwa kiwango fulani vile vile, lakini Mungu hawezi kuweka zile baraka za kiagano. Mungu hawezi kumweka. Unajua baraka za kiagano, nikisema baraka za kiagano manake baraka zile ambazo haziishi na wewe, zinaenda. Si unaelewa maana agano eh? Yani zinaenda. Si umeshakutanaga na familia, babu alikuwa tajiri, baba akawa tajiri, mtoto akawa tajiri, mjukuu akawa tajiri, wala hawa struggle. Ukienda nchi zingine kama South Africa na nchi za Ulaya, utakuta biashara, unaambiwa hii biashara ilianza mwaka 1820. Sawa sawa. Na nyingi hizo biashara duniani ni za Wayahudi. Lakini ile biashara inaendeshwa na kizazi cha 30. Lakini hakuna mtu ambaye, kwa sababu gani? Ile zinaitwa ni agano, ziko zile baraka ziko kwenye agano. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kuona mtu mwingine anakuwa tajiri, akifa na utajiri umeisha. Kila kitu kimeisha. Au ingine inaenda kidogo hapo, inaishia hapo mbele. Au ukiangalia hapo mbele, okay, mtoto anayo lakini haihusiani na ile, ametafuta ya kwake mwenyewe. Si ya kiagano. Sasa ukimwangalia Abraham alikuwa anaitwa Abraham, si ndio? Ndio jina alilopewa na baba yake Abraham. Sawa sawa eh? Ukimwangalia utagundua alifanya vituko vingi sana, hata yale vituko alivyofanya kule Misri na nini. Unajua Adamu alifanya vituko kule Misri. Adamu alivyoenda Misri, alienda akiwa maskini, akatoka akiwa tajiri. Lakini ule utajiri alimdanganya mfalme kwamba mke wake ni dada yake, akamlipa mahari kwa tajiri wa mke wake. Umeelewa? Eh? Ai, kazi kweli. Sawa sawa. Sasa ukiangalia pale, baadaye Mungu anaona sasa mimi siwezi kwenda na wewe kwenye viwango vya maagano. Anamwambia sasa kuanzia leo nabadilisha jina. Manake ni nini? Manake Mungu alivyotamka kwamba jina limebadilika, nisikilize. Manake jina linaweza likawa na matokeo mpaka kwenye DNA zako. The name can affect your DNA. Jina linaweza likaenda kwenye vina saba. Mungu alivyobadilisha jina la Ibrahim, Mpaka vinasaba vyake vilianza kujua kwamba Ibrahim ni ana agano la utajiri, ana agano la kuwa taifa. Kwa hiyo hakuhitaji kuomba watoto wake wawe wafalme, hakuhitaji kuomba watoto wake wawe wakuu. Ilipotamkwa tu lile jina, iliset, ilikwenda kuprogram DNA zake, ilikwenda kureset his DNA na kuweka kitu kingine ndani yake. Am I talking here? Ninaongea na mtu hapa? Kama naongea na mtu, sema kwa jina la Yesu, leo nataka kubadilisha jina langu kwenye ulimwengu wa roho. Unanielewa ninachosema? Kuna kitu napanda ndani yako, kinaweza kikawa chepesi kwa mtu mwingine na mwingine anaweza akakielewa mafunuo. Angalia kuhusu Yakobo, vituko vyote alivyofanya, hatutaki kwenda huko, lakini angalia vita walivyopigana. Ilikuwa ni vita vya kubadilisha jina. Kwa nini Mungu anabadilisha jina pale? Anamwambia unaitwa nani? Yakobo. Anamwambia kuanzia leo hautaitwa Yakobo, utaitwa Israel, kwa sababu utakuwa baba wa taifa. Siku hiyo Mungu alivyotamka utakuwa Israel, DNA yake ilifanyiwa resetting. Umeelewa? Ule uongo na utapeli na usanii uliokuwa kwenye DNA ukaondoka, ilifanyiwa resetting. So unapotamka kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, maombi nitakao kuongoza, kuna vitu vitafanyiwa resetting. Hata jina lako litaanza kuonekana tofauti. Am I prophesying to somebody here? Hapa jina lako, jina lako, unajua jina lako, sema jina lako. Hivi unajua jina lako sio wanadamu tu wanalijua. Umewahi kujua hilo? Mpaka ardhi inalijua jina lako. Ndio maana unaweza ukaenda Marekani, ardhi ya Marekani ikawasiliana na ardhi ya Tanzania, ikaambiwa huyo tulimkataa. Ningekuwa na muda ningekupa shuhuda. Wengine waliwahi kumsikia mtumishi mmoja pale Arusha kwa anaitwa Bismarck, ambaye alikwenda nchi nyingi za Ulaya, kila akienda vitu vinaharibika. Yaani anaenda akikusanya vitu vya kuleta Afrika vinaibiwa. Na siku moja akarudishwa amevaa pensi na malapa. Mwisho kujiuliza, unashuka airport na pensi na malapa, umefukuzwa, una kitu. Unaona? Mpaka aliposhughulika na vitu ambavyo viko kwenye system yake. Anasema baada ya kumlilia Mungu sana, siku moja Mungu akamwambia nenda muulize mama yako. Akaenda kwa mama yake akamwambia, mama, naomba utuambie kwa nini hakuna mtu anafanikiwa? Wote ni wapiga viatu rangi, wote ni wabeba magunia sokoni. Nimeenda Ulaya haijasaidia, nimerudi kuja kuwa mpiga viatu rangi. Mama yake akamwambia, ukoo wetu, mababu zetu walikuwa matajiri sana, lakini walikuwa hawapati watoto. Kwa hiyo akaenda kwa mganga, mganga akamwambia babu wa babu huyo. Mama anamwambia historia aliyoambiwa. Babu wa babu akamwambia kwamba, akaambia yule mganga, sasa to exchange, mpate watoto lakini mpoteze mali. Kwa sababu yule baba alikuwa tajiri wa dhahabu hiyo, Ashanti Gold na nini. Akasema sawa, kwa sababu mganga alimwambia, lakini tatizo umaskini hautaanza na wewe, utakuja kuanza na wajukuu wako. Kwa hiyo akaona hamna shida, si ndio? Akakubali. Ile chip ikawekwa ndani ya system ya babu. Lakini system, ile chip inasoma. Ikitoka kwenye damu anazaliwa inasoma kwamba baada ya mjukuu ianze umaskini. Sasa wajukuu wanazaliwa, wanaendelea kuzaliwa, wana fight, hamna kitu kinatokea. Kwa nini? Kwa sababu kwenye DNA kuna chip inasoma kwamba hawa, hiyo chip iondoke leo kwa jina la Yesu. Nasema hiyo chip iwe destroyed leo kwa jina la Yesu. Let that chip be destroyed in the name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu, kila chipu ya kuzimu leo iwake moto kwa jina la Yesu. Yes. Sasa ninachotaka ujue hapa ni nini? Ninachotaka ujue hapa ni kwamba Mungu alipokuwa anabadilisha majina, ilikuwa haiwi tu issue ya majina. Ilikuwa jina lina nguvu kitu. Umenielewa? Jina lina nguvu kwenye kila kitu. Mpaka ardhi inajuaga jina la watu. Ndio maana Esau, sio Esau, kakake na Abeli alikuwa anaitwa Kaini, sio? Kaini akamwambia Mungu, leo umenifukuza juu ya nchi, ya uso wa nchi.
Amefukuzwa juu ya uso wa nchi ya namna gani? Manake nchi, the land from today will reject me. Nchi, ardhi itanikataa. Kwa hiyo ardhi huwa inatujua, yaani inajua kabisa kwamba huyu Manase alime anavolima, lakini huyu kuna kumbukumbu zake, kuna ripoti yake. Lakini good, habari njema kwa si watu tuliookoka ni nini? Tumepewa mamlaka, tunaweza kung'oa hayo mavitu. Sema amina, sema amina. Sasa nimalizie, alafu tuanze kuomba, sio? Kwa nini sasa leo nakushirikisha tena meza ya Bwana? Mambo ya Walawi 17:11 anasema, nami nimewapa hiyo damu, anasema juu ya madhabahu, nami nimewapa hiyo damu juu ya msalaba.